Mateso. Huwezi pia baba hii Kenya ukuwe hai. Aende aulize Kivuitu. Aende aulize Hassan. Hassan bado anaomba msamaha mpaka leo hii.
Mpaka saa hii.
Hata juzi amekuwa citizen.
Hata leo ameongea, amesema angejua angepeana kiti ya wenyewe.
Baba si mtu wa kuibia kura. Utakula mateso mpaka yaani wewe uko hai lakini kila mahali mwili inauma tu. Kila mahali mwili. Sasa Chebukati anaona raha gani? Alipewa pesa mingi ako ICU. Pesa yote itaishia Germany ICU. Atakuja yeye pengine ako kwa wheelchair ni masikini. Sasa imekusaidia nini? Mungu huwa Chebukati. Huwa nyonga Chebukati kwa hiyo ICU. Hata mimi nataka baba anipatie ndege niende.
Pole. Ama ni Mkale.
Huyu ni Mkale huyu. Huyu ni kama ni Mkale. Mimi nasema baba hata anipee uwezo niende Germany. Niende ninyonge tu Chebukati live. Na nyonga tu. Nianguke tu kwa koo ninyonge. Nihakikisha amekufa niache. Huyo mtu aliniboo sana. Kama kuna mtu alinikosea hii Kenya ni Chebukati. Makosa kubwa na akakosea Kenya. Mtu wa pili Martha Koome. Yaani kila kitu anasema ni hotel, ni hotel, ni hotel. Hata yeye siku moja itakuwa hotel. Ukitendea mwenzako mabaya, hata wewe utatendewa.
Hata wewe.
Malipo ni hapa hapa. Malipo ni hapa hapa duniani. Huwezi ngoja uende mbinguni. Mtu asikudanganya ati utalipwa huko, ni hapa. Hata yeye siku moja ataambiwa hapa Kenya ni hotel. Na baba akakubali. Na sisi ndio tumesukuma baba tukamwambia ongea. Unaona baba wakati alianza siasa kutoka kwa nyumba yake, alienda bunge ya Jeevanjee na alikuwa na Gaucho. Bunge la mwananchi ndio limesukuma baba Raila Amolo Odinga mpaka ako mahali akapo saa hii. Na mimi naambianga baba, kwa sababu bunge la mwananchi linakupenda, siku moja before hizi 30 days ziishe, ita bunge la mwananchi Nairobi mzima, mkae kwa meza muongee, tuone sisi tukienda maandamano tunasukuma huyu mtu, benefit yetu ni nini? Tuko na watoto wanasoma, mabibi zetu wakapo. Uende umeenda huku umepigwa risasi ya matako, umepigwa risasi ya mguu, kwa sababu hao maaskari wengine wanatolewa Sugoi siku ya maandamano, anatolewa Sugoi, wanakuja hapa Nairobi. Ukiona askari anarusha tear gas ovyo ovyo, huyo ni mwenda simu, hana kichwa mzuri. Yule askari anaona maisha ya saa hii haezi alao kuchomoa hiyo tear gas ovyo ovyo, kwa sababu watu wanaumia. Huwezi pigana na yule mtu ako njaa, huwezi, utaua wote. Sasa hii serikali ya Ruto inapigana na mwananchi na ako njaa. Mimi kama Okanga, kama kuna kitu sipendi ni porojo hii Ruto ako nayo. Porojo, yani Ruto sijui alitongoza aje Recho. Alitumia Recho uongo yote. Unajua Ruto alikuwa pastor. Unajua mapastor kina nani Shakahola, Mackenzie ni waongo. Atifunga ukufe uone Mungu wapi?
Na uko njaa.
Na yani kuconfuse Mluya wake ugali ya fumbi. Huyo Mackenzie naye ameandikisha historia. Kudanganyi. Mluya wake ugali hajafunga aone Yesu. Hiyo ni maajabu ya Musa. Na mkichunguza hii maneno nyinyi wananchi, wakati Ruto aliita maombi State House, hamukuona Mackenzie?
Alikuwa.
Si Mackenzie alikuwa?
Alikuwa.
Si walikuwa pamoja? Hata Ruto mmoja alienda kwa kanisa ya Mackenzie akatoa 10 million. Wewe unaangalia huyo Mackenzie na ile familia venye walionyesha, ako na pesa ya kununua shamba eka 800. Jiulize maswali kama hiyo. Mackenzie ako na pesa ya kununua eka 800 shamba? Tunajua, na ndio uliona baba alienda huko akamzuia.
Akamzuia.
Juu anajua akiingia kule kuna vitu anaenda kutoa ukweli. Na hapa Kenya manabii ni watatu peke yake, watu wengine ni waongo tupu.
Mmoja ni nani?
Makanisa yani zimekuwa tu ukora. Mwingine akaapa anaitwa Kanyari, amefungua Sport Pesa kwa TV. Tuma 500 nikutumia 27,000. Tuma 200 nikutumia 3,000. Tuma 200 nikutumia 6,000. Wewe kama uko na pesa, mtu akikutumia 200 umtumie 6,000. Si uende ujenge bahari kule Mombasa ukae huko. Kwa nini unakaa kwa TV kuomba? Na watu hawafatwi. Kanyari hawezi fatwa. Lakini wale watu hawana hatia ndio wanafuata. Kenya kuna manabii wangapi? Nabii wa kwanza Raila Amolo Odinga. Huyu akiniambia bibi yangu ako period kesho, nitajua ako period. Akiniambia bibi yangu ako mimba, nitaamini. Hata kama sijalala na yeye, najua bibi ako mimba. Hiyo ni kujitayarisha nguo. Huyu hadanganyangi. Huyo ni nabii number 1. Nabii number 2 Ezekiel. Na ndio unaona Ezekiel aliambia Ruto ukweli, haukushinda election na wananchi watakukujia. Na ndio unaona anamhangaisha. Ati kwa sababu Ezekiel ni Mjaluo. Yaani Mjaluo hata inuka. Mjaluo akiinua kanisa wanapiga kichwa. Akitaka president wanapiga kichwa. Akitaka MCA wanapiga kichwa. Hakuna kitu kama hiyo bwana. Nabii wa tatu Apostle Ng'ang'a. Hata kama umpendi, mimi nampenda. Anaongeanga ukweli. Anakuambia hiyo sadaka yako catwalk, hiyo ni catwalk. Yeye anasema unakaa kwa TV atituma fuliza. Mpaka pastor anakuambia fuliza kwa simu. Mimi niliambia baba Raila Odinga maandamano ikianza, maandamano ya kwanza ikuwe Sunday. Tutaingia kwa hizi makanisa tukichapa wa mapasta viboko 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 viboko. Ndio wameharibu hii Kenya. Kwa kule Nyaunyo. Nyaunyo itembee. Nyaunyo. Wakinoleza piti. Wamejaza nyororo mingi kwa shingo za ukora. Freemason, Illuminati. Wanaabudu mashetani. Baba, mimi nilimwambia maandamano ya kwanza weka Sunday. Tutembee kwa hizi makanisa. Hawa wachungaji wanajivunia juu ukiacha pesa ya mboga ya nyama, pastor ameambia bibi yake ati nimeona jirani, nimeona shida kwa ndoa yako. Leta dhabihu. Wewe una sukumi na kuchokesha kwa nyumba, pastor mtoto wake anasoma kamsingi. Na wewe unasomesha hapa mtoto wako hata school fees na kushinda. Tutakukujia kwa hizo makanisa.